Wapenzi watazamaji wetu na wafuatiliaji wa Ustadh Shafii Online TV, bado tunaendelea kuzungumza na Sheikh Kesedee kuhusiana na maswali ya Abel Shiliwa, na sasa tunaingia katika swali la tano, lakini napenda kukumbusha tu mtazamaji wetu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Weka comment yako chini hapo na maoni yako, tukipitia inshallah tutajibu. Na pia kukukumbusha tu kama una chochote kitu ama una maoni ama una mchango wote katika harakati zetu za kupeleka Uislamu mbele, unaweza ukatupigia kwa namba zetu ambazo zipo juu ya video hapo. Sheikh Kesedee, swali la tano kwa upande wa Abel Shiliwa anauliza kuhusiana na Qur'an. Kwa nini nashughulika na imani ya Kikristo na Kiyahudi na haishughuliki na imani nyingine kama Wabuda na wengine? Yaani
Kwa nini?
Uislamu, tuseme Qur'an inashughulika sana na imani za Kristo na Wayahudi. Yaani inataja sana au kuwazungumzia sana nilivyomuelewa mimi. Na haishughuliki na imani kama za Wabuda na wengine. Umenielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Wakristo wanadai Bwana Abel kwamba Qur'ani inashughulika sana na imani za Kikristo na Kiyahudi na haishughuliki na imani nyingine. Kwa maana nilivyomuelewa mimi wakati namwangalia, labda nahisi Qur'ani inashuki na Wakristo na Wayahudi.
Naam. Hilo swali nimelielewa. Anauliza, anasema kwa nini Waislamu maneno yao mengi sana kwenye Qur'ani yanajihusisha na imani ya Kikristo na imani ya Kiyahudi sana. Waislamu wakisema, Qur'ani ikisema mara Mayahudi, mara Wakristo, mara Mayahudi, mara Wakristo. Kwa nini haisemi imani nyingine ya Wabuda? Mpaka Waislamu na Wakristo tu, kwa nini? Acha basi tumsaidie. Na hii ni swali kabisa, swali nyeti. Basi tutamsaidia. Tena tutampa kielimu kabisa. Sababu ya Qur'ani kujihusisha sana na Wakristo na kujihusisha sana na Mayahudi, nataka nitoe, lakini kwanza ilitakiwa aweze kufahamu. Acha nijibu kwenye vitabu vya Kikristo, kwa sababu tulisoma hapa katika kitabu cha Wana wa Ibrahim cha Padiri, kilisema hivi hapa kwenye ukurasa wa 15, ilisema hivi: toka kaskazini Unestori ulikuwa umeenea sana katika Wakristo, na toka kusini Wahabeshi walikuwa Wamonofisti. Juu ya hao haikosi palikuwa na Wariani katika eneo lile. Haifai kumlaumu Muhammadi kwa mengi aliyoyasema juu ya Wakristo. Huu ni padiri anasema haifai kumlaumu Muhammadi kwa mengi anayojihusisha nayo juu ya Wakristo. Haifai kumlaumu Muhammadi anayojihusisha juu ya Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu mengi anayoyasema Muhammadi yanaandikwa katika vitabu vyetu sisi Wakristo wenyewe. Yeye anasema kwa nini Qur'ani inajihusisha sana na Wayahudi na Wakristo? Padiri anajibu tusimlaumu Muhammadi kwa sababu vitu anavyovizungumza. Hili ndilo tatizo kubwa kuhusu hati hii. Ndilo jambo walilolizungumzia kwa muda wote wa miaka 3. Hii ilikuwa kwa sababu nia ya mtaguso haikuwa tu kwanza kuyaondoa machukizo ya zamani wakati Wakristo walipowakosea Wayahudi vibaya, kama vile kutoa masingizio juu ya mazoezi ya dini yao, kuwadhulumu kwa kila namna, rohoni na mwilini na kadhalika. Hapa inaonesha katika mtaguso mkuu ukurasa wa 86 kwamba kuna kitu walichokifanya Wakristo katika kuwakosea Mayahudi, waliwafanzia dhulma. Kuna vingine walikuwa wakiwaambia Mayahudi kutokana na ubaya wa Wayahudi, unaona bana. Wayahudi wakakasirika kutokana na dhulma ambao Wakristo waliwafanzia Mayahudi. Sawa kaka. Kwa hiyo Wakristo hawakufanzia wabaya Waislamu tu, hata Mayahudi walikuwa wakiwafanzia vibaya. Kwa hiyo lazima Qur'ani iweze kuwagusa kutokana na ufidhuli wanaokuwa wanaufanya. Lazima. Sasa sijui kama ile linaeleweka.
Nafikiri kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV na Bwana Abeli kama atatufuatilia basi atakuwa ameelewa.
Basi tungeenda katika swali. Ulisema ni maswali mangapi?
Sita.
Tunakuwa kwa swali la ngapi?
Sasa hivi ndio tunaelekea swali la sita.
Basi twende kwenye swali la sita.
Sita. Naam, Sheikh Kesedee, swali la sita, Bwana Abeli Shiliwa alizungumzia kuhusiana na Biblia. Yaani kwa maana Biblia anasema ukisoma kwa imani ya Kiislamu hautaielewa kwa maelezo yake. Anasema Biblia kama utakuwa unaisoma kwa imani ya Kiislamu basi hautaielewa. Ila kama utaisoma kwa mtazamo wa Kikristo utaielewa Biblia na utaiona ina maana na ni mkombozi wa maisha yako. Yaani kwa maana kama wewe Sheikh Kesedee, kwani nilivyomuelewa mimi, ukisoma Biblia kama unavyoisoma wewe hapana. Na hii imekuwa sasa ni kitu cha kawaida kuzungumza kwa Wakristo kwamba wanazungumzia Waislamu tukiisoma Biblia hatuisomi kiroho. Si unanielewa? Ndio maana hatuielewi. Ila wao sasa wachungaji ama walimu kama kina Abeli wanaisoma kiroho. Kwa hiyo wao wanaielewa kuliko sisi. Sisi Waislamu hatuisomi kiroho. Nafikiri Mwalimu Kesedee hapo utakuwa umenielewa na utakuwa umeelewa swali la Abeli.
Sawa sawa. Sasa swali la Abeli mimi nimeielewa. Namna anavyozungumza, kazungumza vizuri na ameeleweka kweli katika yale ambayo aliyozungumza. Ila mimi nitakuwa nimemshangaa tena mshangao ulio mkubwa mno. Nitakuwa nimemshangaa kwa sababu anaposema kwamba sisi Biblia tunaweza kuiona kama haina maana kwa sababu tunaisoma kwa mtazamo wa dini ya Kiislamu, lakini tukiisoma Biblia kwa mtazamo wa dini ya Kikristo tutaona Biblia ndio inafaa kuwa mwongozo sahihi wa kumsaidia mtu kumjua Mungu. Maneno kama hayo nikimuuliza anayatoa wapi kwenye maandiko, kwamba mtu akisoma Biblia kwa mtazamo wa Ukristo anapata mwongozo wa Mungu na anapata kumjua Mungu, ameyatoa wapi kwenye Biblia?
Kwanza angetufahamisha huu mtazamo wa Kristo upi?
Mtazamo wa Ukristo upi? Uko unaandikwa wapi kwenye Biblia?
Unaandikwa wapi?
Kinachompelekea kusema hivyo yeye sio elimu. Kinachompelekea kusema hivyo sio kwamba ni elimu.
Maana mwalimu, labda hapa tufahamishe kitu kimoja katika tukisema tukizungumzia Qur'ani, kuisoma Qur'ani, mtu mwingine anaweza akanukuu aya kwa Kiswahili, kaisoma Kiswahili, lakini aya yenyewe ina mafuhumu, ilitemka nini, iliteremka kwa lengo gani na hukumu gani, ina uchambuzi wake pale mpaka unaichambua Qur'ani mpaka kujua lengo la aya.
Unaona, kikubwa ni kwamba cha maana ni hivi, mwanzo wa Biblia na mwisho wa Biblia na muundo wake ina siri. Sawa bwana mdogo, Biblia ina siri kubwa. Tumepata Biblia mwanzo wake inaandikwa kama vitu vya kimungu kimungu, inaeleza manabii, inamweleza Mungu, inawaelezea watu watakatifu, inawaelezea baadhi ya mambo kwamba watu waache maovu. Vitu vizuri vizuri vinaandikwa ndani, inawapelekea watu kughafilika, kutokuingia kuzamia, ili waone muundo wake, chimbuko lake inaanzia wapi. Wao wanabakilia, wanaghafilika kwa yale maneno mazuri mazuri kwamba Biblia inatukataza maovu, Biblia inatuambia tuache maovu, Biblia inataka tumwabudu Mungu, Biblia inataka tumche Mungu, tuwe vizuri na watu, tufanye mema, tusifanye maovu. Tule tu maneno tuzuri tuzuri tunawaghafilisha kutokuingia kiundani, waone muundo huu wa kitabu chote asilia yake ni wapi. Na kule kutokujua ndo inawafanya wanaghafilika na tumaneno tuzuri, kumbe ndio wangeingia ndani wangekuta kuwa kuna mvundo unaojificha unaowafanya wapotee bila kujielewa.
Na ndio hii sababu mwalimu katika makanisa kusomewa baadhi tu ya maandiko lakini mengine kutosomewa.
Hawajui ndugu yangu, hawajui. Wallahi nakuapia jina la Mwenyezi Mungu, Biblia nzima mwanzo na mwisho na muundo wake wote una siri kubwa unaojificha, una siri kubwa sana kutoka magharibi.
Unaojificha kwenye Biblia, inaowafanya ndugu zetu wabakie kiimani imani bila kuingia kwenye utafiti. Wanabakilia tu Waislamu hawafai, wapotevu. Wakiona kuna kakitu kenye kanaenda kinyume na imani yao, Waislamu wamepotea, hawafai. Ili wafae, Waislamu wafae, ni mpaka imani yetu iende sawa na imani yao, ndio wataona kama Waislamu wameongoka.
Hatukuwa radhi Mayahudi na Nasara mpaka tupate mila zao.
Hapo sasa 2120 Qur'an. Unaona, hawatakuwa radhi na sisi, ni mpaka tufate mila yao. Maana yake Wakristo ili watuone sisi tuko sawa, ni mpaka imani yetu iende sawa na imani yao, ndio wataona kama hapa Uislamu sasa wako sawa, hawatamtukana Mtume.
Wallahi mwalimu, vitu vya maana kabisa hivyo. Tujibu hoja sasa.
Ndio bana, hawatamtukana Mtume, wataona kama sasa safi, kyote kile Mtume alisema kitakuwa kizuri, kwa sababu wanaona anavyovisema binaenda sawa na Ukristo.
Ndio.
Atakuwa huu si Mungu aliumba mbingu na nchi. Mtume azungumzie Ukristo, aongelee itikadi ya Kristo, ndo aje alete katika Uislamu. Atakuwa huyo si Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi.
Lakini Abeli labda wakati anazungumza hili, unajua unapotengeneza hoja tengeneza na, yaani unapotengeneza kitu lazima utengeneze na hoja. Angesema sasa huku Kikristo huku utasoma Kikristo kivipi? Unatakiwa uisome vipi?
Ni kwa sababu hayasoma shekhe wangu. Yeye anaenda kwa mfumo wa ushabiki. Unaona mambo ya, unaona kama hivi mambo ya ushabiki wa mpira. Simba ni hatari, Simba ni mwingine huko timu lake, mwingine timu lake. Ndo habari ya Wakristo. Ushabiki umewavaa tangu utosini mpaka nyayoni.
Lakini mwalimu, unaamini Abeli labda hajui kweli?
Hajui kaka, lakini ana maneno matamu hapa. Ana maneno kwenye ulimi, sio yeye tu, Wakristo kama wote wana maneno. Anaweza kukuonesha hapa maneno ya imani ukajua kabisa Waislamu wamepotea, hawafai. Anakuonyesha kaandiko. Angalia hata Mtume Muhammad. Mtume alisema aombe msamaha wa dhambi. Ni mtu wa dhambi, Muhammad ni wa dhambi, hafai kabisa. Utamfuata mtu wa dhambi. Wanatengeneza maneno mpaka unaona Muhammad hafai. Angalia Mtume Muhammad anasema yeye hajui atawafanya nini, hajui atafanyiwa nini. Yaani ule anaenda kuwapoteza, hamfai. Hey, anatengeneza maneno. Aya inaweza kuwa ni nzuri, aya safi, haina matatizo, lakini namna watakavyoigeuza wallahi utachukia Uislamu. Utaona kabisa Uislamu haufai.
Nilimsikiaga Ndacha siku zile kwenye muhadhara kule anazungumzia ile Muhammad anangojea adhabu. Nikacheka sana. Hiki kitu sana anafundisha kila siku.
Yaani ni hatari. Wakristo wanajua kutengeneza maneno. Wewe kama dini yako hauijui, utaona kabisa hawa ndo wako na ukweli, hawa ndo wako sawa, imani yao inakwenda vizuri, kumbe haiko hivyo ndugu yangu. Sasa mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Amesema hivi Bwana Abel Shiliwa, anasema kwamba ikiwa Ukristo, ikiwa kama Biblia, wakati mwingine tunaweza tukaiona haina maana, kwa sababu kama tutakuwa tumeisoma kwa mtazamo wa Uislamu tutaiona Biblia haina maana, lakini kwa mtazamo, tukiisoma kwa mtazamo wa Kikristo tutaona kama Biblia iko na maana. Sasa mimi sitaki twende kwa mtazamo wa Uislamu, nataka nimsaidie Abel Shiliwa. Kuna vitu vingine ambavyo asiwe anauliza, na ndio kuanzia hivi ndugu yangu bwana mdogo Mudi, tangu hivi ukipata video yoyote utakaokuwa unaipata mtu anasema wanasema wanasema wanasema, mimi naweza kuwa sijaipata, njoo andika tu yale maneno yale, uiandike vizuri, uyanukuu kama unavyofanya hivi.
Ndio. Ndio.
Njoo tufanye kipindi, unaambie swali la kwanza kasema hivi, tutakuwa tunajibu, kwa sababu sisi Waislamu, waalimu wa Kiislamu ndo wasomi duniani kuliko Wakristo. Lakini tunasemea wasomi wa kimungu, hapana wasomi wa kidunia. Wakristo ni wasomi wa kidunia, hilo kabisa tunajua. Wakristo wanasoma dunia sana, Waislamu wanamsoma Mungu sana, na ndio sababu tunajipiga kifua, si tunasoma, tunamjua Mungu sana, kwa sababu ndivyo alivyotufundisha kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
Na cha ajabu sasa sallallahu alaihi wasallam, cha ajabu sasa Elimu zao za dunia hizi wanataka walete katika Uislamu, yaani kwa maana washindani na Uislamu kwa elimu zao za dunia.
sallallahu alaihi wasallam. Hapo umesema neno. Elimu zao ambazo wamesoma sana kidunia ndo wanataka waziilete kwa Waislamu, kwamba Waislamu hawajasoma kwa sababu Waislamu hawasomi elimu zao za dunia. Sisi tunajua elimu ya dunia haina nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu. Yesu alisema, nyinyi ni wa dunia lakini mimi ni wa mbinguni. Na elimu yetu sisi si elimu ya dunia, ni elimu ya kimungu. Vile vile Waislamu wengi wamesoma dunia, wanaifahamu. Waislamu dunia wengi wanaijua. Lakini elimu ya kidunia Waislamu hawaitii kipaumbele. Wanaoitia kipaumbele ni elimu ya kiakhera. Sasa bwana, tunataka sasa tusome mtazamo wa Kikristo kuhusu Biblia.
Ndio.
Sasa amesema Biblia ukiisoma kwa mtazamo wa Uislamu, kwa mtazamo wa Qur'an, utaiona haina maana. Sasa tusiisome Biblia kwa mtazamo wa Qur'an, tusiisome Biblia kwa mtazamo wa Uislamu, tuisome Biblia kwa mtazamo wa Kikristo. Tuone maulamaa wana historia ya Ukristo wanasemaje kuhusu Biblia, wanaielewaje Biblia. Tuache Uislamu, kwa sababu Waislamu wanaposema doa chafu ya Ukristo kwenye Biblia, wanasema wao ni kwa sababu wanaisoma Biblia kwa mtazamo wa Uislamu, hawatakubali. Sasa twende kwa mtazamo wa Ukristo kupitia maulamaa wa Kikristo, wanasemaje? Hii ni kitabu cha kanisa kubwa ya Waadventista, kanisa ya Sabato,
Ndio.
na nabii wao mkubwa aliwaanzishia anaitwa Mama Ellen G. White, Tumaini Kuu. Kitabu kinaitwa Tumaini Kuu, ukurasa wa 192.
Cool. Ndio.
Anasemaje kwa mtazamo wake? 192. 192. 192. Naam, sikiliza anavyosema. Anasema hivi: matengenezo yalikufa polepole hadi ilipoonekana kuwa kuna hitaji kubwa la matengenezo ndani ya makanisa ya Waprotestanti kama ilivyokuwa kwa kanisa la Roma wakati wa Luther. Kulikuwa na tabia ile ile ya kuheshimu maoni ya watu na kulibadilibadili neno la Mungu na mahali pake kuweka nadharia za wanadamu. Watu waliacha kuyachunguza maandiko na hivyo wakaendelea kushika mafundisho yasiyo na msingi kwenye Biblia. Wakaendelea kuyashika mafundisho yasiyo ya kimsingi kwenye Biblia. Manake kwenye Biblia kuna maneno ambayo si ya kimsingi, kuna maneno ambayo hayana maana. Watu wakaendelea kuyashika tangu ya Luther, waliendelea kushika maneno ambayo hayana maana kwenye Biblia. Sawa? Ikiendelea kusema hivi, majivuno na udharibifu viliendelezwa ndani ya umbo la dini na makanisa yakaharibika. Sawa? Ikiwa na maana kwamba tangu wa Luther huko, tangu wakati wa Luther kuliendelea kufanya machafuko na watu wakapotea, watu wakaachana, ugomvi ukawepo kwa sababu waliendelea kuchukua mafundisho kwenye Biblia ambayo hayana maana. Alisema hivi, ukiisoma Biblia kwa mtazamo wa Uislamu utaona kwamba Biblia haina maana. Sasa huu ni mtazamo wa Kikristo kwamba wakati wa Luther watu waliendelea kuchukua baadhi ya vitu kwenye Biblia ambavyo havina maana, ikiwa na maana kwamba kwenye Biblia kuna baadhi ya vitu ambavyo havina maana. Huu ni mtazamo wa Kikristo. Sasa hawa ni Waadventista, yani wa kanisa ya Sabato. Sikiliza, tunaenda katika kanisa ya Wakristo wa Mashahidi.
Ndio.
Wakristo wa Mashahidi.
Tunasoma kitabu cha Biblia ni neno la Mungu au la binadamu, katika ukurasa wa 31, 31 mpaka 32. Sikiliza inavyosema, inasema hivi: lakini makanisa ya Uprotestanti hayakosi lawama kwa sababu ya kuipinga Biblia. Makanisa ya Protestanti hawakosi lawama, yani wanalaumika kwa sababu na wao wamepinga Biblia. Unaposikia makanisa ya Protestanti, maana yake makanisa ya Uluteri,
Walutheri.
Walutheri, wanaipinga Biblia. Hapo si Waislamu, hata Uprotestanti unapinga Biblia. Tunaposema Protestanti ndio hizi makanisa zote kutoa Katolika, kutoa Katolika, yaani hizi dhehebu zote za Wakristo yako kwenye Uprotestanti. Sawa eh? Ehe, sasa kitabu kinasema wote Biblia wanaipinga. Usioni mtu Biblia kitabu cha Mungu, elimu ya Luteri, elimu ya Protestanti inapinga Biblia. Sasa tunaendelea. Kadiri miaka ilivyopita, wasomi maulamaa waliosoma katika Waprotestanti walifanya shambulio la aina nyingi juu ya kitabu hicho. Shambulio la kielimu, sio shambulio la kijinga, sio shambulio la kijinga, ni shambulio la kielimu. Basi hawa kina Abeli hawajasoma, wao wanakurupuka, hawasomi maskini. Si kwamba mimi nawadharau, nawaambia uhakika ulivyo. Hawajasoma. Wakifanya utafiti watagundua vitu vingi kama tunavyogundua sisi Waislamu. Ukitaka tu kugundua itikadi ya Kikristo inaanzia wapi, kwanza soma Qur'ani vilivyo, kisha ingia kwenye vitabu vyao. Qur'ani ukisoma utaiona kama Qur'ani ni ya uongo.
Alafu huku katika vitabu vya mapadri unakuta yale yale yanazungumzwa kwenye Uislamu,
Ukisoma sasa vitabu vya Kikristo, wallahi ndio utagundua kama kumbe Qur'ani kitabu cha Mungu. Wallahi ndugu yangu, mdogo wangu, unapokuwa unasoma Qur'ani vitu vingi utaona kama Qur'ani inasema uongo. So unaona kama hili swali lake aliloliuliza kama la ngapi, la kusema Mungu wa Waislamu hana mwana, lakini Mungu wa Wakristo, Mungu wa manabii wa kabla ana mwana. So unaona lile lililolijibu kwamba huyu mwana ni kitu kilitengenezwa na wapadri mwaka wa 325. Walifanya mkutano wakakubaliana, jamani, Yesu tumpe sifa ya umwana, tumpe sifa ya kuwa ni Mungu aliyetoka kwa Mungu. Imani hiyo wakaitengeneza vizuri, wakaifanya, wakaiweka kwenye kanuni ya imani. Kuiweka kwenye kanuni ya imani, wakaipachika kwenye vitabu vyao. Wakristo imani yao ikasimamia kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Leo ukija kumwambia Mkristo Yesu si mwana wa Mungu, anakuona pumbavu, anakuona mjinga.
wakati walioanzisha wenyewe wanasema.
Wakati walioanzisha wenyewe wanatoa siri hiyo. Jamani, mkiona watu wanaita Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio tumeanzisha tukawaingiza kwenye imani yao? Na hawa hao ndio walitengeneza Biblia, walikusanya mambo ya Biblia mwaka wa 1600. Leo kama tuko na Biblia, hawa hawa wanaosema juu ya umwana wa itikadi hii ndio waliotutengenezea Biblia, waliotukusanyia Biblia, ndio wanatoa siri. Sasa wao wanabakia Yesu mwana, Mungu alizaa. Imani iliyotengenezwa na watu. Qur'ani ilipokuja, Mtume Muhammad kwa kuwa ni mtume, Mungu akamfunulia, waambie umma Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hawa wamepotea. Mtume naye anasema. Sasa wale waliokuwa na hiyo imani wanaona kama Muhammad ni mwongo. Si unaona Mungu wake anasema hana mwana, si huku Mungu wetu ana mwana, hali ya kuwa ule Mungu wao ule ambaye ana mwana ni imani iliyotengenezwa na watu. Kumbe Muhammad huko amesema kweli. Sasa we kama Muislamu usiposoma hivi vitabu vya Kikristo, wallahi utakuja kuona kama kumbe Muhammad naye amesema uongo. Ndio sababu Mtume anasema likulli shay'in tariqun wa tariqul jannati ni ilmu. Kila kitu kina njia yake, na njia ya Muislamu kuongokewa, kuingia peponi, asome sana Qur'an 46:4. Mungu anasema tafuteni elimu, muwaombe hao Wayahudi kama wanachokisema ni kweli, na hawa Wakristo kama wanapokisema ni kweli, walete elimu yao yoyote wanayoijua, elimu yoyote wanayoijua, wathibitishe imani yao kama iko sahihi. Yani Qur'ani hapo inatuonesha kabisa kwamba elimu yoyote tuiguse, tuipekue, tuone hawa watu kweli wanachokifanya ndio kile Qur'ani inasema.
Ukigusa vitabu vya Kikristo ndio Bwana Mtume utamgundua. So unaona kama tunavyovisoma hapa. Angalia kama huyu padri anakuambia Muhammad msimpinge, anawaambia Wakristo tusimpinge Muhammad kwa sababu anavyovisema viko kwenye vitabu vyetu. Kwa Mkristo mwenye kuwa na akili na kuona mbali lazima aache Ukristo. Wanapotea bure ndugu yangu. Sasa hapa tunaendelea kusema wakati wa karne ya 18 Waprotestanti walifanya shambulio la aina nyingi juu ya kitabu hicho cha Biblia. Tena walifanya kielimu na utaalamu. Wakati wa karne ya 18 na 19 walistawisha njia fulani ya kujifunza Biblia inayoitwa uhakiki wa Biblia. Wahakiki wa Biblia walifunza kwamba sehemu kubwa ya Biblia ilikuwa ni hekaya na ngano. Wengine wa Protestanti wenye elimu kubwa hata walisema kwamba Yesu hakupata kuishi kamwe kama wanavyodai wao. Badala ya kuita neno la Mungu, wasomi hao wa Kiprotestanti walisema Biblia ni neno la kibinadamu, ni neno lililovurugika sana. Huu ni mtazamo wa Kikristo, si mtazamo wa Kiislamu. Anasema mtazamo wa Kiislamu utaona kama Biblia haina maana. Sasa huu ni mtazamo wa Kikristo, maulama wa Kikristo. Biblia haina maana, imevurugika sana. Hawa ni wasomi.
Sasa yeye Abel Shilima yeye amekuwa ni mbora kuliko hao.
Hajasoma kaka. Inaendelea kusema hivi, ingawa mawazo ya kupita kiasi sana kati ya hayo hayaaminiwi tena, uhakika wa Biblia ungali unafunzwa katika vyuo vya kidini, na ni jambo la kawaida kusikia makasisi wa Protestanti wakikataa hadharani visehemu vikubwa vya Biblia, wanavikataa. Eti ni jambo la kawaida kusikia waalimu wataalamu wa Kiprotestanti wanakataa visehemu vya Biblia, ni kitu cha kawaida. Kwa nini ni cha kawaida? Hivyo kasisi mmoja wa Anglikana, hawa sasa ni Waanglikana,
Hapo wamegusa huku na huku.
wamegusa vikundi vyote. Tuishapata wa kanisa ya Wanasabato, wanasema Biblia haina maana, mmeingizwa ingizwa hemo vitu, haina maana. Hao ni Wasabato. Sasa hawa ni mashahidi wa Jehova. Sasa wanatuambia na Waanglikana nao wanasemaje? Waanglikana wanasema hivi, Waanglikana, huyu mtaalamu mkubwa mwenye elimu wa Anglikana alinukuliwa katika gazeti moja la Australia akisema kwamba mengi yaliyomo katika Biblia ni kosa tu. Hawa wataalamu wa zamani, ndugu yangu, wataalamu wa zamani waache kuwashambulia Waislamu. Waislamu hawaamini Biblia. Waislamu hawana imani ya Yesu kuwa Mungu. Wametengenezwa. Sikiliza wataalamu wanakuambia Biblia mna mkorogo ndani, mna makosa mengi ndani. Qur'ani ilipokuja ikasema maneno hayo, tayari Mungu alikuwa ameshamfunulia mtume. Hawa watu Torati wameiharibu, Zaburi wameiharibu, Injili wameiharibu, vitabu vya Kalba Muhammad wameviharibu. Sasa wataalamu mwaka wa 1800 ndio hawa wako wanasema Biblia mna makosa ndani, hata kama tunaiamini tunaifuata kama mwongozo wetu sisi wa Kristo, lakini ndani yake mna makosa mengi, uharibifu mwingi. Hawa ni wataalamu, ni vitabu vya Kikristo. Hapa sisemi kama muono wa Kiislamu. Inaendelea kusema hivi, naam, inaendelea kusema hivi ingawa mawazo ya kupita kiasi Anglikana kosa tu, baadhi ya historia ina makosa, baadhi ya historia za Biblia ina makosa mengi. Kuna mahistoria za Biblia ndani yake mna makosa mengi, bimaana kuna vitu ambavyo viko humo tofauti na kitabu cha asili na maandiko matakatifu ya Kiebrania asili, vilivyokuwa humo tofauti na vile vilivyokuwa katika vitabu vya asili. Kwa hiyo hawa wanaona kama Biblia ndani yake hamna maana. Inaendelea kusema hivi, baadhi ya historia ina makosa kwa vazi, habari nyingine ni bandia ambayo ni ya historia ya kibibilia, habari nyingine ni bandia, wameingiza vitu ambavyo haviko. Kufikiri fikiri huko ni tokeo la uhakiki wa Biblia. Tunamalizia kusema hivi, Maasi ya Protestant katika karne ya 16 yaliondoa Ukatolika wa Roma mamlakani katika mabara mengi ya Ulaya. Tokeo moja lilikuwa vile vita vya miaka 30. Mojawapo vita vilianza katika historia ya Ulaya halilingani kwa sababu ya kimsingi. Wakatolika huchukuliwa Waprotestanti, Waprotestanti kuchukia Wakatolika. Ikatokea jumuiya ya Wakristo ilikuwa imeanza kupanuka nje ya Ulaya na wakavurugana. Tukiendelea huku chini, wanakuja kusema ushirikiano wa karibu katika dini ya jumuiya ya Wakristo waliungana na serikali. Ndio sababu nilikwambia Ukristo ni dili.
Kwa nini waungane na serikali?
Wanaungana na serikali na wanaungana na mambo ya kidunia, si dini, ni business. Hamna Mungu ndani ya Ukristo. Wakristo waache kuwasumbua Waislamu, hawana Mungu. Hata kama watalazimisha watu kwamba wao wako kwenye Mungu, hawako kwenye Mungu. Wanalazimisha imani wanayo, lakini sio hivyo. Vitabu vinakataa. Hakuna imani ya Mungu iitwayo Ukristo, hakuna imani ya Mungu iitwayo Ukristo, ndugu yangu, hakuna. Hata kama watalazimisha kwamba Wakristo wako na imani ya kweli. Tunaposoma hapa, tunaona hii, hawa ni Waadventist, kanisa ya siku ya saba, inaitwa Danieli na siku zetu. Tunasoma katika ukurasa wa 51, ukurasa wa 157, ukurasa wa 100, na ndio tunamalizia, si ndio swali la mwisho hili? Ukurasa wa 157, ukurasa wa 157, 157, ukurasa wa 157.
Ndio.
Inasema hivi: wengi wenye imani ya Kikristo, wengi wenye imani ya Kikristo ambao bado wanaendelea kuhudhuria kanisani, wengi wenye imani ya Kikristo ambao bado wanaendelea kuhudhuria kanisani wana mashaka sana juu ya mengi yanayopatikana kwenye Biblia.
Biblia iliona mbali. Naona haya kama yanazungumzwa kama yapo sasa.
Kumbe hata wale wote wanaohudhuria kanisani wengi wana mashaka, lakini namna ya kuacha wengi wanashindwa.
Mtu ananunuliwa papai Magomeni alafu anaambiwa Bwana kalileta usiku.
Wengi wenye Wakristo wana mashaka sana na Ukristo. Inaendelea kusema hivi, kwa sababu hawawezi kuona ni vipi waamini mafundisho ya kikatili, ya wazi na yasiyokuwa ya kweli. Hivyo ni uongo huu unaotegemea uongo mwingine tena ndani ya Ukristo. Ukristo hamna kitu ndugu yangu.